Maji popote pale ulipo, hujambo? Ninafurahi kwamba leo hii tena kwa mara nyingine umetenga muda wako kuungana nasi katika kipindi cha muziki, kipindi cha sifa, kipindi kinachonuia kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Ndio madhumuni yetu sisi hapa, kwamba kupitia kwa uimbaji tuweze kulisifu jina lake Mwenyezi Mungu, kuweza kumuhimidi, kwani ndio kusudi kuu ambalo sisi kama binadamu tulioumbiwa, yani tuliumbwa kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Sijui wewe pale nyumbani una talanta gani, lakini sisi hapa kwa sauti zetu, Mwenyezi Mungu akitubariki na kutupa uhai kila wakati, tunamtukuza kwa njia ya uimbaji. Bila shaka leo hii ninakukaribisha kwa saa nzima hivi ili uweze kuungana nasi pamoja na vijana hawa ambao wanakujia moja kwa moja toka kanisa la Kenya Re jijini Kisumu, waweze kukusifu na nyimbo zao. Na bila kupoteza wakati, ninawapa dakika chache tu wakupe nyimbo za utangulizi, kisha baadaye tunapoenda katika pumziko tutakuwa tunachanganua masuala mawili matatu yanayohusiana na vijana na ujana wao.
Je, wataka utulivu moyoni mwako, uishi vizuri na watu? Jiepushe na yale yasiyofaa, chunga ulimi wako mwenzangu. Je, wataka utulivu moyoni mwako, uishi vizuri na watu? Jiepushe na yale yasiyofaa, chunga ulimi wako mwenzangu. Jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Omba kwa Mungu juu upate maarifa, walimwengu wamwone Yesu. Jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Omba kwa Mungu juu upate maarifa, walimwengu wamwone Yesu. Mwenye busara hufikiria moyoni, akiomba Roho wa Mungu. Kinywa cha asiyemtumaini Mungu huwa chanzo cha mafarakano. Mwenye busara hufikiria moyoni, akiomba Roho wa Mungu. Kinywa cha asiyemtumaini Mungu huwa chanzo cha mafarakano. Jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Omba kwa Mungu juu upate maarifa, walimwengu wamwone Yesu. Jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Omba kwa Mungu juu upate maarifa, walimwengu wamwone Yesu. Jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Omba kwa Mungu juu upate maarifa, walimwengu wamwone Yesu. Jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Omba kwa Mungu juu upate maarifa, walimwengu wamwone Yesu. Kane wasepodho e richo, ne wabayo mabor ngang' kaka jogo moko ng'eyo adieri techewa be mafuto rume. Adieri adiera nyisi, richo mieno ji gi chilo, kendo luto ji e bugo matut, kik inele Yesu kendo. Eka jawarwa nobiro, msalaba be nothoe, Oting'o richowa duto, kik walal e richo kendo. Be iseikori dhi gi Yesu, Simama Kayusha? Be iseikori dhi gi Jawarwa? Eka wabochokore kanyakla ka wadhi romo ne Yesu, ngima mochwere to osesingo, wanamor ka wan gi Yesu nyaka chieng'. Be iseikori dhi gi Yesu, Simama Kayusha? Be iseikori dhi gi Jawarwa? Eka wabochokore kanyakla ka wadhi romo ne Yesu, ngima mochwere to osesingo, wanamor ka wan gi Yesu nyaka chieng'. To ka iseyudo warruok, adieri bende ing'eyo en ang'o momiyo pod idwa wuotho ka jalno ma pod nie mudho. Ler mar polo kosemenyi, tim makare nyaka ibedgo, ka iteloyo ni joweteni, wecheni bende oriere. Chike Yesu nyaka iriti, hera be obed e chunyi, ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo obed kodu ndalo duto. Be iseikori dhi gi Yesu, Simama Kayusha? Be iseikori dhi gi Jawarwa? Eka wabochokore kanyakla ka wadhi romo ne Yesu, ngima mochwere to osesingo, wanamor ka wan gi Yesu nyaka chieng'. Be iseikori dhi gi Yesu, Simama Kayusha? Be iseikori dhi gi Jawarwa? Eka wabochokore kanyakla ka wadhi romo ne Yesu, ngima mochwere to osesingo, wanamor ka wan gi Yesu nyaka chieng'. Be iseikori dhi gi Yesu, Simama Kayusha? Be iseikori dhi gi Jawarwa? Eka wabochokore kanyakla ka wadhi romo ne Yesu, ngima mochwere to osesingo, wanamor ka wan gi Yesu nyaka chieng'. Tafakari maisha ya dunia na mapambo yake yote yanayowashughulisha wale wote wasiompenda Yesu. Mungu wetu kwa kweli anatupenda sote kama wanake, kamtoa mwana wake afe kwa ajili yetu, ni juu yetu. Tafakari maisha ya dunia na mapambo yake yote yanayowashughulisha wale wote wasiompenda Yesu. Mungu wetu kwa kweli anatupenda sote kama wanake, kamtoa mwana wake afe kwa ajili yetu, ni juu yetu. Waliochoshwa na dhambi waje kwake Mungu Muumbaji. Huruma zake Mungu kwetu ni za ajabu, atawasamehe dhambi zenu zote mkizitubu kwa kweli. Waliochoshwa na dhambi waje kwake Mungu Muumbaji. Huruma zake Mungu kwetu ni za ajabu, atawasamehe dhambi zenu zote mkizitubu kwa kweli. Dhambi zetu zote ni za kutisha, tunaishi kwa maovu, wapenda anasa kuliko Mwenyezi, kweli tutaangamia. Changamoto ni kwamba tusipojihadhari na ya dunia, Mwishowe tutakosa uzima ule wa milele na milele. Dhambi zetu zote ni za kutisha, tunaishi kwa maovu, twapenda anasa kuliko Mwenyezi, kweli tutaangamia. Changamoto ni kwamba tusipojihadhari na ya dunia, mwishowe tutakosa uzima ule wa milele na milele. Waliochoshwa na dhambi waje kwake Mungu Muumbaji. Huruma zake Mungu kwetu ni za ajabu, atawasamehe dhambi zenu zote mkizitubu kwa kweli. Waliochoshwa na dhambi waje kwake Mungu Muumbaji. Huruma zake Mungu kwetu ni za ajabu, atawasamehe dhambi zenu zote mkizitubu kwa kweli. Waliochoshwa na dhambi waje kwake Mungu Muumbaji. Huruma zake Mungu kwetu ni za ajabu, atawasamehe dhambi zenu zote mkizitubu kwa kweli. Waliochoshwa na dhambi waje kwake Mungu Muumbaji. Huruma zake Mungu kwetu ni za ajabu, atawasamehe dhambi zenu zote mkizitubu kwa kweli.
Mtazamaji, muda huu naomba nikupeleke katika pumziko kidogo, lakini kabla hatujaenda pale, wacha niseme na huyu kaka kwanza, pengine kwanza kwa utangulizi tu tuweze kuwafahamu, kisha nitakupa swali langu.
Asante sana Chacha. Mbele yako kikundi hiki kinaitwa Trumpet Chorale kutoka kanisa la Kenya Re Seventh Day Adventist Church. Ndio.
Unaposema Kenya Re lazima utuelezee inapatikana eneo gani nchini Kenya, Uganda, Tanzania, na kama ni Kenya ni wapi?
Kenya Re Yes, Kenya Re kanisa linapatikana Kisumu, estate ya Migosi.
Okay.
Yes.
Asante. Napenda wimbo wenu ambao umezungumzia changamoto zinazotukumba.
Ndio.
Amesema kwamba sisi tunaishi kwa dhambi.
Ndio.
Na tusipojihadhari huenda tukapotoka, tukapotea kabisa, tukatokomea dhambini.
Ndio. Naam.
Sasa tunapoenda mapumziko, sijui kama wasia wako haswa kwa wale vijana ambao wanakutizama hivi sasa wamekumbwa na anasa za hapa na pale. Ungependa kuwaelezea nini kuhusu anasa hizi na inapotupeleka?
Kwanza kabisa ningependa kuzungumza na vijana wenzangu ambao wako pale nje. Ni kweli kuna changamoto na anasa nyingi pale nje ambazo zinatukumba kama vijana, na ndiposa utunzi wa wimbo huu unazungumza na vijana hasa kabisa kuhusu anasa ambazo ziko pale nje, na tusipojihadhari maangamivu yaja, na ni kweli yapo. Kwa hivyo cha muhimu ni kumtegemea Mwokozi Yesu. Naam, ndio ujumbe.
Kwa ufupi tu, sijui kama kuna zile shuhuda, mifano iliyo hai, ulipokuwa ukikua hadi ulipo sasa.
Ndio.
Kuna wale vijana ambao huenda walikuwa marafiki zenu, mmekuwa kwa pamoja, lakini kwa wakati mmoja ninyi mpo, lakini huenda wengine wamepotoka, wengine wamepoteza maisha yao. Huenda una mifano iliyo hai?
Ndiyo, tunayo mifano, hasa mimi ninayo mifano, kwa sababu katika ukuaji wangu tumekumbana na changamoto mingi, mimi na vijana ambao tulikuwa nao katika rika moja. Kabla tumjue Mwokozi, tulikuwa katika maisha ya ulimwengu. Na namshukuru Mwokozi kwa vile alipata kuniokoa, na wengine pia alipata kuokoa. Lakini kuna wale ambao hawakupata nafasi wa neno hili, na sasa hivi tunapozungumza hawapo tena. Na kwa hivyo ninapokaa hapa nikizungumzia ama tukiimba wimbo huu pamoja na kwaya yangu, hatunazo shuhuda. Hata kati yetu baadhi ya wenzetu pia hapa wanayo ushuhuda kuhusu neno hili. Ndio.
Asante. Watakuwa wanasema mengi kuhusu changamoto ambazo wao wamepitia kama vijana na pengine wamefika wapi chini ya uongozi wake Mwenyezi Mungu katika sehemu ya pili, na kukumbusha tu katika Biblia Takatifu kwa wale waumini wa dini ya Kikristo. Paulo Anawaandikia vijana, anawaambia ninawaandikia enyi vijana, na anatambua kwamba wao wana nguvu. Kisha anasema basi mlapo au mnywapo, fanya hilo kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kumbuka yote utendayo yataletwa na yatawekwa peupe, tusije tukajutia. Tukutane sehemu ya pili ya kipindi hiki, kipindi cha Sifa.
Ulipoamini na kuyajutia machungu ya dhambi, ukapata faraja kwake Mwokozi na kuanza safari ya imani, ukadhani ni mwisho, kumbe ndiyo mwanzo wa vita vya imani, vita vya imani. Imani mwenzangu, ya nini sasa warudi nyuma, walala usingizi wa kiroho, adui mlangoni, tazama akutafuta kwa mbinu zake hatari kukuangamiza. Uwe mwenye hekima, mtazame Mwokozi Yesu. Ya nini sasa warudi nyuma, walala usingizi wa kiroho, adui mlangoni, tazama akutafuta kwa mbinu zake hatari kukuangamiza. Uwe mwenye hekima, mtazame Mwokozi Yesu. Ulimwengu hauna wema hakika, mambo yake yote kweli ni ya kutisha. Siku zote utazame uso wake Yesu, sauti yake bado ya kusihi. Uwe karibu, pambazuko la heri laja. Simama imara, tetea imani. Ya nini sasa warudi nyuma, walala usingizi wa kiroho, adui mlangoni, tazama akutafuta kwa mbinu zake hatari kukuangamiza. Uwe mwenye hekima, mtazame Mwokozi Yesu. Ya nini sasa warudi nyuma, walala usingizi wa kiroho, adui mlangoni, tazama akutafuta kwa mbinu zake hatari kukuangamiza. Uwe mwenye hekima, mtazame Mwokozi Yesu. Ya nini sasa warudi nyuma, walala usingizi wa kiroho, adui mlangoni, tazama akutafuta kwa mbinu zake hatari kukuangamiza. Uwe mwenye hekima, mtazame Mwokozi Yesu. Ya nini sasa warudi nyuma, walala usingizi wa kiroho, adui mlangoni, tazama akutafuta kwa mbinu zake hatari kukuangamiza. Uwe mwenye hekima, mtazame Mwokozi Yesu.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kupitia kipindi hiki cha Sifa.
Waimbaji hawa wanatubariki kwa njia ya kipekee. Naamini kwamba kama umekuwa nasi tangu mwanzo, unakubaliana nami kwamba nyimbo zao inagusa nyoyo zetu kwa njia ya kipekee. Wewe kama unaungana nasi hivi sasa, umekosa dakika 30 hivi, takriban 30 hivi za utangulizi, lakini haujakosea kabisa kwa sababu bado tuna dakika zingine chache zilizosalia. Utabarikiwa tu na vijana hawa. Wametuambia katika sehemu ya kwanza tulipokuwa tunatamatisha kwamba kuna mambo mengi ambayo wanapitia kama vijana na wana shuhuda nyingi, tena mifano iliyo hai kuhusu changamoto ambazo wao wamepitia kama wanakwaya ama watu binafsi, na wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wao aliweza kuwaokoa. Kabla niwape nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao zilizosalia, wacha wanipe tu pengine ushuhuda mmoja kwa ufupi tu chini ya dakika moja. Ni yapi ambao wamepitia, pengine kuna sehemu wanapoangalia nyuma wanasema ama kweli tumetoka mbali. Nimpe kijana mmoja hapa nyuma. Gusia tu kidogo, pengine nipe mfano ushuhuda wako ni upi, kisha tuendelee.
Asante. Mimi mwanzo najulikana kama ndugu Kenneth. Mi ni mshirika wa kanisa la Kiadventista, mwimbaji pamoja na kikundi hiki. Najivunia kwa mshirika wa kanisa hili. Na mi mwanzo nilikuwa nimekumbwa na changamoto nyingi sana, hasa za kifamilia, kimasomo pia. Unajua pia ku make ends meet kupitia hapa na pale, unajua amekuwa shida za hapa na pale. Lakini hatimaye Mungu naye ambaye haachi waja wake kanikumbuka, na kwa njia moja au nyingine nikakutana na rafiki yangu fulani tu yule aliyeniambia, wewe na mimi pamoja tuko kwa uwanja huu wa kushughulikia mambo ya kupata riziki kimaisha. Lakini sasa mimi tayari nimempokea Yesu kama mkombozi wa maisha yangu. Je, wewe unaweza kuwa tunaungana kwa pamoja tukisoma maandiko? Maanake mimi hobi yangu mwanzo ni kusoma sana. So alichukua nimesay advantage huo, akatumia kwa kusema sasa wewe nitakuwa nikikuleta vitabu, unaweza visoma, ukiwa na swali kaulize tu, utapata majibu. Sana nashukuru sana Mungu kanilinda, kanileta hapa, nafurahia, najivunia kuwa mojawapo wa kanisa hili na namzidi kumshukuru Mungu.
Je, ilikuwaje? Manake naamini kwamba kwa wakati fulani pengine ulifika mahali fulani ukakaribia ukate tamaa.
Aha.
Karibia ulikuwa unakata tamaa, unaona ni kana kwamba mambo hayaendi yanavyostahili kukua.
Mhm.
Je, kuna wakati ambapo ulifikia sehemu hiyo kisha ukapata pengine sauti isiyofaa ikikuzungumzia kukuelekeza barabara ambayo kwa sasa unapoangalia nyuma unaona kwamba ikiwa ungefuata barabara ile huenda ungepotoka kabisa?
Naam. Acha niguzie kidogo tu. Mwanzo mimi nilitengana na wazazi nikiwa umri wa miaka 10. Sana unajua pale nilikuwa darasa la 4 na mimi nilikuwa na shida sana kupata hata chakula kutia tumboni, hata pa kulala sikuwa nalo. Lakini Mungu yule ambaye hushughulikia watu hakuniachilia, alinishikilia mkono, hakuniachilia. Alafu mi pia unajua nilikuwa mwanzo hata sikujua, unaponiona sura yangu na picha yangu saizi ni tofauti sana na kile ambacho ungekiona kule pale mwanzoni. Maanake mimi nilikuwa simtambui hata Yesu ni nani. Nikaingia hadi kwa muziki za ulimwengu. Sasa nilikuwa nikiimba, nafanya rapping pia. Lakini unajua Mungu anajua jinsi anavyowaongoza waja wake. Mi kwanza kwenda, let me say, hata kwenda kushikwa tu na mapolisi ilikuwa jambo la kawaida kwangu. Kushikwa tu na kutolewa tu ilikuwa jambo la kawaida kwangu. Nikaona ilikuwa uzoefu kwangu, nilikuwa nimezoea. Lakini maisha niliyoyapitia yote nayaweka kando na yasahau kabisa. Maanake mimi ni kiumbe kipya, nilimpokea Yesu na tangu siku hiyo sijaimwachilia. Nashukuru Mungu.
Utakuwa unawazungumzia vijana tunapomaliza, maanake huenda kuna kijana anakutazama hivi sasa, huenda yuko katika hali ile pengine ya kukata tamaa ama amejihusisha kwa mambo ambayo hayafai.
Naam.
Tunapomaliza kipindi hiki nitakupa nafasi uweze kuwazungumzia kwa njia ya kipekee.
Asante.
Haya mtazamaji, naamini kama wewe ni kijana, ushuhuda wake lazima kwa njia moja ama nyingine unakuzungumzia kwa njia ya kipekee. Fanya mabadiliko, naye Mwenyezi Mungu hatakuacha kamwe. Atakushika mkono, atakuinua toka uliko na atakupa tena maisha mapya. Wacha tupe nyimbo zilizosalia, tukutane baadaye Ninapofunga virago vyetu na kuandaa kuelekea katika sehemu ambayo itanipa tena nafasi ya kipekee niweze kukuandalia tena kipindi kingine. Kwa sasa vijana hawa The Trumpet Chorale wanakubariki na nyimbo zilizosalia.
Neuru gikeni ma Ruodhwa ochiwo, mago duto manochweyo waseneno. Omiyowa rieko gi teko mondo wan watinego. Be waseparo chiwo ne Ruodhwa Yesu, osesingo en ogwedhwa ndalo duto. Keluru achiel kuom mago mosemiyowa. Neuru gikeni ma Ruodhwa ochiwo, mago duto manochweyo waseneno. Omiyowa rieko gi teko mondo wan watinego. Be waseparo chiwo ne Ruodhwa Yesu, osesingo en ogwedhwa ndalo duto. Keluru achiel kuom mago mosemiyowa. Keluru kuom Ruodhwa Yesu mwandu duto mage. Keluru taith duto e od keno wanayudi gweth. Jomochiwo ne Ruoth Yesu yudo hawi pile. Kenuru kuome. Keluru kuom Ruodhwa Yesu mwandu duto mage. Keluru taith duto e od keno wanayudi gweth. Jomochiwo ne Ruoth Yesu yudo hawi pile. Kenuru kuome. Gouru erokamano ni Nyasachwa, en okumba ni jogo mogeno kuome. Unuyud mor e chunyu, goluru taith duto kuome. En ang'o momiyo wakawo mag Yesu, kata mago manowacho ni wachiwne? Temeuru kata matin, en oonu gweth. Gouru erokamano ni Nyasachwa, en okumba ni jogo mogeno kuome. Unuyud mor e chunyu, goluru taith duto kuome. En ang'o momiyo wakawo mag Yesu, kata mago manowacho ni wachiwne? Temeuru kata matin, en oonu gweth. Keluru kuom Ruodhwa Yesu mwandu duto mage. Keluru taith duto e od keno wanayudi gweth. Jomochiwo ne Ruoth Yesu yudo hawi pile. Kenuru kuome. Keluru kuom Ruodhwa Yesu mwandu duto mage. Keluru taith duto e od keno wanayudi gweth. Jomochiwo ne Ruoth Yesu yudo hawi pile. Kenuru kuome. Keluru kuom Ruodhwa Yesu mwandu duto mage. Keluru taith duto e od keno wanayudi gweth. Jomochiwo ne Ruoth Yesu yudo hawi pile. Kenuru kuome.
Nikawaona waliolala katika Bwana wakiwa mbele za Mungu Mwenyezi. Waliomkataa Yesu wakiangamizwa, itakuwa ni mwisho wa dhambi. Nikawaona waliolala katika Bwana wakiwa mbele za Mungu Mwenyezi. Waliomkataa Yesu wakiangamizwa, itakuwa ni mwisho wa dhambi. Hasira ya Mungu itakaposhuka, utasimamaje mbele zake Mungu? Ni wakati wa kumtafuta Mwokozi, akirudi usitengwe mbali. Hasira ya Mungu itakaposhuka, utasimamaje mbele zake Mungu? Ni wakati wa kumtafuta Mwokozi, akirudi usitengwe mbali. Majemedari waliowatesa wacha Mungu watahukumiwa, asema Bwana. Watakinywa kikombe cha hasira yake Mungu, hawakujali wito wa Yesu. Majemedari waliowatesa wacha Mungu watahukumiwa, asema Bwana. Watakinywa kikombe cha hasira yake Mungu, hawakujali wito wa Yesu. Hasira ya Mungu itakaposhuka, utasimamaje mbele zake Mungu? Ni wakati wa kumtafuta Mwokozi, akirudi usitengwe mbali. Hasira ya Mungu itakaposhuka, utasimamaje mbele zake Mungu? Ni wakati wa kumtafuta Mwokozi, akirudi usitengwe mbali. Hasira ya Mungu itakaposhuka, utasimamaje mbele zake Mungu? Ni wakati wa kumtafuta Mwokozi, akirudi usitengwe mbali. Hasira ya Mungu itakaposhuka, utasimamaje mbele zake Mungu? Ni wakati wa kumtafuta Mwokozi, akirudi usitengwe mbali. Hebu tafakari kisa cha Ayubu alivyomwamini Mungu, akapatwa nayo majaribu toka kwa mwovu Shetani. Alikumbwa na mateso makali hata na magonjwa, lakini kwa hayo yote mwenzangu hakutikisika. Yuko wapi Ayubu wa kizazi hiki aloweza kutetea imani yake wakati wa majaribu? Mungu anawahitaji waaminifu wanaweza kusimama na kutetea imani siku zote, siku zote. Yuko wapi Ayubu wa kizazi hiki aloweza kutetea imani yake wakati wa majaribu? Mungu anawahitaji waaminifu waloweza kusimama na kutetea imani siku zote, siku zote. Marafiki zake wakamchekelea, tabu zake zikafanywa wimbo. Hata mke wake akamwelezea mkufuru Mungu ufe, naye kamwambia unanena kama wale wanawake wapumbavu. Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi. Mara ngapi wewe umemkufuru Mungu kwa maneno na matendo, hata kwa mawazo? Je, ndugu, hebu jihoji. Mungu anawahitaji waaminifu waloweza Kusimama na kutetea imani siku zote, siku zote. Mara ngapi wewe umemkufuru Mungu kwa maneno na matendo, hata kwa mawazo? Je, ndugu, hebu jihoji. Mungu anawahitaji waaminifu waloweza kusimama na kutetea imani siku zote, siku zote. Yuko wapi Ayubu wa kizazi hiki aloweza kutetea imani yake wakati wa majaribu? Mungu anawahitaji waaminifu waloweza kusimama na kutetea imani siku zote, siku zote. Mara ngapi wewe umemkufuru Mungu kwa maneno na matendo, hata kwa mawazo? Je, ndugu, hebu jihoji. Mungu anawahitaji waaminifu waloweza kusimama na kutetea imani siku zote, siku zote. Safari ndefu ya Israeli kuelekea nchi ya ahadi. Walizunguka zunguka katika jangwa, manung'uniko kila siku safarini, walitamani kurudi nchini Misri. Tusonge mbele, Bwana yu nasi, turudi na walitamani kurudi nchini Misri. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Tusitamani kurudi nyuma, Bwana yuaja, hajachelewa. Hakika ya safari mikononi mwake, yuaja na ujira mkononi mwake. Sio mbali safari tutapumzika. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni.
Mtazamaji, najua kipindi kimekuwa kitamu sana. Waimbaji hawa wamekubariki kwa njia ya kipekee, lakini kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Sisi tumefika tamati. Kabla tuweze kufunganya virago vyetu na kuondoka, nilisema kwamba kaka yangu atakuwa tu anatupa wasia kwa wale vijana ambao wamepoteza tumaini. Kuna wengine ambao wamejihusisha na mihadarati, wameingia katika uraibu fulani, pengine ni wa pombe. Mambo ni mengi tu na umeshikwa pale unashindwa utatoka vipi. Kuna wale ambao wamepitia changamoto kama yako. Hivyo basi hakuna haja kwako wewe kuweza kukata tamaa, kwa sababu kuna wale watangulizi wako ambao wanaweza kukuzungumzia kwa njia ya kipekee na kukupa ushauri na saha ama ushauri walifanikiwa vipi kutoka changamoto ambazo walikuwa wanapitia. Kwa ufupi tu mwenzangu, sijui kama wasia wako, mawaidha yako kwa wale vijana ambao huenda wanapitia changamoto, huenda sio kama yako, lakini wana changamoto moja ambayo inawakumba, ungependa kuwaambia nini?
Nataka niwahimize sana vijana wenza waliomo mle nje, kwa sababu sisi kama vijana tuna changamoto mingi sana za hapa na pale. Lakini unajua ndugu Chacha, inafikia wakati ambapo hata na wewe lazima upige kitu inaitwa about turn. Lazima ubadilike, maanake Mungu Yesu Kristo bado anyosha mikono. Anasema kwa njooni kwangu, njoo tusemezane, Isaia 1:18. Njooni tusemezane, mimi bado nawangoja tu. Katika kitabu cha Mathayo atuambia mliobebeshwa mizigo mizito, njooni, ni tayari kuwapa pumziko. Sema njooni, Yesu bado atusihi tuje tu kwake. Maanake Yesu Kristo hajakata tamaa. Bado yuko pale, anataka tuje kwake tukiwa tunasumbuka kimoyo, tumebebeshwa mizigo mizito, yeye ndiye mfalme wa amani. Tukiwa wagonjwa, tunapitia magonjwa za hapa na pale, yeye ndiye tabibu mkuu. Asema njooni kwangu nyinyi msiwe na shaka, njoo tu nitakushughulikia unapopitia. Kwa hivyo nawahimiza sana vijana wenzangu wapate kurudi. Andiko lasema katika Mhubiri 12:1, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Kweli kabisa.
Kabla hazijaja siku zilizo mbaya, ama haijakaribia miaka utakaposema nini? Mimi sasa sina furaha katika haya. Sasa ndio wakati wa kumkumbuka, tumtumikie. Nakumbuka ukisema hapo awali ya kuwa sisi vijana tuna nguvu nyingi. Sasa swali, tufanyia nini? Turudi kwake Yesu, tumtumikie, ili hata nasi tupate kujumuishwa pamoja na furaha ya Wakristo na mibaraka kutoka kwake Mungu, hata nasi tuwe mojawapo ambayo wanahusishwa ama kupata mibaraka kama haya.
Kwa sasa unafanya nini katika shughuli zako za kila siku?
Shughuli zangu za kila siku, mimi ni msanii, mimi nachora, nafanya painting, nafanya sign writing, logo designing. Afu pia kuna studio fulani pia nafanya pale. Mi pia ni mwimbaji hivi. Sasa jinsi ninavyofanya hapa sasa pale pia inamaanisha kuwa mimi sina, tuseme nini, mimi ni mtu nafanya vitu vingi sana kufanya ends meet.
Ni kweli. Ni kweli. No, nimeuliza kwa sababu naona uchungaji ndani yako.
Nimeshukuru sana.
Uchungaji uko ndani na hata unapochora itakuwa vyema ukifikiria pengine wakati mmoja uende kusomea uchungaji.
Haya. Nashukuru sana ndugu Chacha.
Asante.
Yeah.
Asante mtazamaji, wacha tumalizie pale, lakini kwa njia ya kipekee amewazungumzia vijana na yeyote yule ambaye ana changamoto za hapa na pale, anasema kwamba wewe rudi nyuma tu, maanake Yesu Kristo yuko tayari kukupokea na mizigo unayobebeshwa ataweza kuibeba yeye. Anasema nira yangu ni nyepesi, sio nzito kama zile ambazo sisi tunabeba. Usije ukasema laiti ningalijua. Haya, mimi nimemaliza, tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kwa sasa vijana hawa wanatutamatishia kipindi hiki na wimbo wao mmoja, wimbo wa mwisho.
Safari ndefu ya Israeli kuelekea nchi ya ahadi. Walizunguka zunguka katika jangwa, manung'uniko kila siku safarini. Walitamani kurudi nchini Misri. Tusonge mbele, Bwana Yunasi, turudi na walitamani kurudi nchini Misri.
Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Tusitamani kurudi nyuma, Bwana yuaja, hajachelewa. Hakika ya safari mikononi mwake, yuaja na ujira mkononi mwake. Sio mbali safari tutapumzika. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni. Safari yetu ya kwenda juu mbinguni yafananishwa na Israel, manung'uniko kila siku safarini, kila siku twarudi nyuma. Tusonge mbele, Bwana yuaja, twakaribia. Wokovu wetu sasa uko mlangoni.